Mungu wetu anataka tujue ya kwamba kabla hatujafa tumalize kazi, na anayeweza kujisema juu ya jambo hilo ni wewe mwenyewe. Ndio maana maisha ya kutegea, unatega kazi, una bajeti ya muda mwingine wa kutumika tena kabisa. Unasema kabisa, kwa kweli mwaka huu mimi ngoje nikae kae, mwaka kesho ndio utafurukuta. Utafikiri una hakika ya mwaka kesho. Ndugu zangu wapendwa, sikiliza, usisubiri siku ukiwa kitandani mbingu zikurudishe nyuma akili yako, uone ambavyo ulichezea muda wa kutumika kwa vitu vinavyopita na ukaishi kiasara mpaka unakwenda kufa, unakuwa mtu wa majuto na kulia. Sikiliza ndugu zangu, watu waliomaliza kazi hata kifo chao kinapofika hawana shida, wana amani tele, wanawatia moyo waliobaki.
Amen.
Watu wanaomaliza kazi sio watu wanaokazana, mniombee jamani, mniombee jamani, huu ugonjwa jamani. Akiona tu waumini yeye ni machozi tu, saa hiyo anamfuta tu, eti wamekuja waumini kumsalimia. Watu waliomaliza kazi wakija kusalimiwa wanakutana na tumaini iliyo hai maishani mwao, kwamba watu wakizota, pigeni kazi ya Bwana.
Amen.
Hapa niko kitandani, Bwana akiniinua tutaungana pamoja, akiruhusu nilale nitaonana nanyi siku Yesu akija. Wako wapi mashujaa walio na ajenda ya Bwana katika karne ya 21? Leo ukienda hospitalini, hata madaktari wanaotuhudumia na manesi hawaoni mfano wa Kristo bora. Na ndio maana nikawa najiuliza, kwa nini mojawapo ya mambo wanayoambiwa, ukiona huyu mgonjwa anakaribia kufa usimwambie. Hata ndugu yake naye wanaangalia vizuri, huyu ni wa kumwambia au niache? Anakuja na kuuliza, huyu mzee ni nani yako? Anasema huyu mzee ni baba yangu. Hai. Daktari anakuangalia, anajua huyu anaweza ndio akatangulia mochwari nikimwambia. Kwa hiyo akigundua hakuna asubuhi, anachokifanya anaandika dawa huko na nini, anaambia sasa, tumeangalia hali ya mgonjwa, hali yake tumeona, tumpatie dawa hizi. Sasa nendeni nyumbani, atatumia dawa hizi kwa miezi mitatu. Alafu baada ya miezi mitatu tarehe fulani, anaangalia fungua, anaangalia kalenda pale, hii tarehe tutamrudisha tuweze kuona maendeleo ya afya yake, namna dawa zilivyomsaidia, na kama sivyo tutabadilisha dawa zingine. Unaondoka na mgonjwa nyumbani, wenyewe wanajua ana mwezi mmoja tu wa kuishi,